Gharama ya maisha inapoendelea kupanda ndivyo Wakenya na hasa wafanyabiashara wadogo wadogo wanavyojikuta wakitafuta mbinu za kila aina kukabiliana na hali ya uchumi.
Na mmoja wa wafanyabiashara hao ni Josephat Omwenga kutoka mtaa wa Ruaka ambaye ameunda toroli kwa njia ya kipekee na ya kuvutia mno, akiweka spika za mziki na hata mataa. Kwa kauli yake, mziki unafanya gurudumu kusonga bila kijasho. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Mapambo na muziki unaotoka kwenye toroli hii ambayo unaweza fikiri ni pikipiki ni jambo la kwanza linalokuvutia. Josephat Omwenga, maarufu miongoni mwa wateja wake kama Maraga, amechukua hatua hii ili kuwavutia wateja wengi, akipamba chombo chake cha kutafutia riziki, pia kuweka nishati ya kuchajia simu.
Wateja wananiambia vile una pinti vizuri sana. Saa zingine ukienda kutembea hivi kama una kazi unaitiwa kazi. Wanakuambia vile umetengeneza hiyo wheelbarrow yako vizuri, acha tu nikupee kazi. Sasa ni kama inafuta makaso masaa zingine.
Hata kama mimi nimechoka siwezi kuchoka sasa. Nasikia tu raha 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 raha.
Josephat ni mmoja wa vijana wanaochumia juani katika mtaa huu wa Ruaka katika kaunti ya Kiambu. Ushindani wa kupata wateja ni mkubwa mno na jambo la kawaida ambalo Josephat anasema inahitaji akili kuwa rai.
Hata sio mimi tu, hata mteja wote huwa namuita na anapendeza kila mtu.
Kama anarembesha hivyo wheelbarrow, na ni wheelbarrow by the way, na akishika kama kitu boda, si itakuwa sawa? Mimi naona huyo jamaa anaweza kuwa sawa.
Josephat amekuwa katika biashara hii kwa muda wa miaka 5 sasa, japo hakupokea mafunzo yoyote ya kielektroniki. Dhana aliyotumia kupamba toroli yake ni ya kushangaza, akisema imemsaidia kusukuma bidhaa saa yoyote iwe usiku au mchana, kwani ana kila anachohitaji kufanya hivyo: mataa, vioo vya kando na hata king'ora.
Juu ukitaka kuingia kama ni hii side, unaonyesha gari yenye inatoka nyuma kama uko kwa barabara, unaonyesha unaingia akuje pole pole, unaingia. Na ukitaka kutoka, nawe inaonyesha ni kutoka unatoka. Gari kama iko nyuma inasimama kwanza unatoka. Juu gari kusimama, hiyo ni kumaanisha zinasaidia. Saa zingine mimi nabebanga vitu kama manguo hivi, sasa ndio na magunia hivi. Sasa inabidi either uwe na kitambaa na chupa ya maji uwe unaipangusa. Juu hizo magunia isipate uchafu. Saa zingine itaweza kuwa ni viazi unabeba, viazi nayo itakuwa na uchafu.
Ni wazo rahisi ambalo jamaa huyu anasema kamwe hawezi akajutia, licha ya kuwa na changamoto nyingi, kwani anaweza kukimu mahitaji yake kwa mapato ya kazi yake. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.